Nipo katika viunga vya mji wa Morogoro. Kubwa zaidi ambalo nalifanya muda huu pamoja na kutembea tembea hapa na pale, kuzungumza na wananchi wa mkoa huu jinsi gani wamepokea taarifa za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Magufuli. Tutazungumza na rafiki yangu hapa, lakini pia nitaendelea kuzungumza na watu wengi kadri ambavyo nitakuwa nikiwapata. Twende sote.
Kabla ya kitambulisho tulikuwa tunafanya biashara kwa tabu sana. Maana tulikuwa tunauza wagambo wanatusumbua nini. Maana Magufuli hapo tutengenezea kitambulisho kile cha shilingi 20,000, kwa kweli ilikuwa kinatusaidia sisi wajasiriamali. Kwa tunafanya biashara kwa raha, wagambo hawatusumbui wala nini sababu ya kitambulisho.
Unataka kusema kwamba wagambo tena wanaweza wakarudi?
Kwa hali hii tunapokwenda nayo kwa mbele, wagambo wanaweza wakarudi kwa sababu mtetezi wa wanyonge ameondoka. Ni kama ni pengo kubwa kwa taifa. Sababu tangu uhai wake katufanyia mambo mengi sana ya kimaendeleo ya nchi yetu, na sisi wanyonge, sisi wajasiriamali, kwa kweli alitutoa katika umaskini. Na mpaka sasa hivi Rais Magufuli amefariki, kwa kweli sisi wafanya biashara ndogo ndogo, kwa kweli tuko mashakani sana biashara yetu hizi.
Kwanza tuseme ni kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu huwa haina makosa, na yule ni rais ambao wanyonge, tuseme rais wa Tanzania, lakini alibezi sana katika watu wa hali ya chini, kwa maana aligusa sekta kuu zile ambazo za wale ambao wafanya biashara dogo wadogo, na alikuwa anatetea upande wa bodaboda, machinga. Lakini hatusemi ni kwamba baada ya kuondoka yeye ni kwamba hatatokea kiongozi mwingine. Hapana, serikali ipo, lakini tunasikitika kwa maana yule ndio kiongozi alikuwa anatupambania katika maisha yetu pia sisi watu wa hali ya chini. Viongozi waliopita walipita, lakini huyu alitupa changamoto kidogo ya maisha, kwa maana hata yule mwenye akili iliyolala ubongo uliamka, kwa maana 500 iliitwa kama 500, sio jero tena.
Rais wetu sisi kwanza alikuwa anatetea wanyonge na asilimia kubwa wajasiriamali yeye bado akaa na benzi nao, ina maana wenye hali ya chini. Kama alikuwa na benzi watu wenye hali ya chini, ina maana ilipigwa la kwetu sisi huku chini ambao tuliokuwa na hali ndogo hizi sisi. Ndio maana sisi yule tulikuwa tunamkubali sana. Kwa hiyo ilipigwa kwetu sisi kwanza ni pigo kubwa. Wenzetu matajiri sasa hivi inawezekana wakachekelea. Lakini sisi maskini ndio bado tunalia mpaka sasa hizi. Kwa sababu vitu tulivyokuwa tunategemea atufanyie, atuendelezee, ndio kama hivyo nadhani vinashakuwa inakwama.
Rais Magufuli namzungumzia kama ni mchapakazi, ni mtu hodari, ni mpenda watu, mpenda sisi wanyonge, na kazi zake zimeonekana kihalisia. Unaona? Kwa hiyo sina budi kusema kwamba sisi tulimpenda zaidi, tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo sina budi kusema kwamba Bwana alitoa, Bwana alitoa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Mimi toka nipokee saa 6 ile ndugu mheshimiwa alipotangaza kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli hatunaye, kwa kweli mimi nilikuwa na masikitiko makubwa sana, tena nilikuwa na majonzi mazito sana. Saa 6 ile pale sikulala mpaka saa 10 sikulala. Hata leo shughuli zangu zote nikaamua kwamba yani nisimame. Sasa hivi yani na majonzi makubwa sana kwa kuondokewa rais mchapakazi, jemedari, jembe. Kwa kweli nina huzuni na masikitiko makubwa sana. Leo nimeamua kwamba yani leo na msiba mimi, yani leo na msiba mkubwa sana hivi, yani unavyoniona mimi nipo kama hivi unavyoniona, na msiba mkubwa sana. Sijafanya kazi aina yoyote leo hivi unavyoniona, nipo kwa ajili ya maombolezo.
Ni nafuatilia sana masuala ya siasa. Kabla hata ya Magufuli kuwa rais, mimi namfahamu before ni waziri, ni kiongozi fulani alikuwa ananivutia sana utendaji kidogo, nafuatilia sana masuala ya siasa. Ni mtu ambaye nilianza kumkubali toka akiwa waziri, yani nilishawahi kuishi siku moja wakati ni waziri aje kuwa rais, kwa sababu nilikuwa natamani kupata rais wa namna ile. Nilikuwa naangalia utendaji wake akiwa waziri, nika imagine akiwa rais itakuwaje. Mungu sio Asumani, mwaka 2015 Nikaona anachukua fomu ya kugombea urais. Katika wale wote waliochukua fomu ya kugombea urais Chama cha Mapinduzi, ni Magufuli peke yake nilikuwa naona anastahili, lakini nafasi yake nilikuwa siioni kama anaweza kushinda kutokana na watu waliochukua nao fomu. Bado ni miujiza. Mimi kwangu nilikuwa naona kama ni miujiza. Akaja kushinda kuwa rais. Utendaji wake binafsi sikuwa na mashaka naye, kwa sababu toka namfuatilia namuona kwenye masuala ya kiutendaji sio mtu ambaye aliingia kwenye siasa kwa ajili ya kujitafutia chochote kwa faida yake. Hapana, ni mtu ambaye unaona kabisa ana kitu, ana moyo, ana moyo kwa ajili ya utendaji. Ni mtu ambaye anatamani kuwafanyia watu kitu kikaonekana. Ni mtu ambaye anaweza kujitoa kwa ajili ya Tanzania.
Mimi kwa kifupi bwana, kutokana na huu msiba nimeumia sana. Yaani nimeumia sana kwa sababu mheshimiwa tulikuwa tumempenda, lakini Mwenyezi Mungu ndio amempenda zaidi. Ila mimi labda niongee tu kidogo kitu ambacho nataka kusema kwamba sisi wa Tanzania, nataka niongee nimesahau.
Hizi ni salamu za pole kutoka mkoani Morogoro. Pumzika kwa amani. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.